Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila tarehe 27 mwezi huu wa 10 mwaka 2023 itaendesha upasuaji wa kutengeneza shape, yani cosmetics surgery, kwa watu wenye uhitaji wa kupunguza tumbo na kuchonga kiuno, wenye kutaka kuongeza matiti, kupunguza matiti, kupunguza mikono, kuongeza makalio na kadhalika. Akizungumza leo hospitalini hapo, daktari bingwa upasuaji Eric Muhumba amesema upasuaji huo utafanyika kwa siku moja kwa kushirikiana na madaktari wabobezi kutoka India. Amesema ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya upasuaji rekebishi ambao lengo ni kupunguza uzito. Hiyo inamaanisha watafanya upasuaji wa tumbo ambao watapunguza nafasi ya kuhifadhi chakula. Amesema kuna aina tatu za upasuaji ambao ni kukata sehemu ya tumbo na kuliondoa. Upasuaji mwingine ni bypass ambao unavuka sehemu ya kuhifadhi chakula na chakula kinapita kwenye koo na kwenda kwenye utumbo mdogo. Njia ya tatu ni ya kisasa zaidi ambayo wataingiza kifaa mdomoni na kukishusha ndani ya tumbo na kushona. Dr. Eric amesema kwa kuanza watafanya upasuaji rekebishi kwa watu watano na kwamba mpaka sasa wawili wameshalipia na wanasubiri huduma. Bado watatu, ila kama mwitikio utakuwa mkubwa zaidi basi tutaongeza na wenzetu wabobezi waongeze siku ili kukidhi mahitaji ya wateja wetu, amesema. Amesema pia gharama za kufanya upasuaji wa tumbo ni dola za Marekani 8,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 20 za Kitanzania. Kupunguza mikono, maziwa, matiti na upasuaji mwingine wowote wa kurekebisha shepu ni dola 7,000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 17 na laki tano za Kitanzania. Amesema gharama hizi ni nafuu zaidi kuliko gharama ambazo mtu anazitumia kwenda nje ya nchi. Hata hivyo, kuna nafasi ya mazungumzo ili kupunguza kiasi kidogo cha gharama, amesema Dr. Eric. Hii ni Makala Plus na mimi ni Alfred Mkenda.